Huo manzi unajua alikuwa anasemaje?
Ilikuwa ni mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2020.
Kijana mmoja atiwa mikononi mwa polisi kwa kosa la kumbaka kigoli. Kijana huyo alikuwa amevaa kofia nyeusi na vazi la mgoroli. Tupate habari kamili kwa binti aliyofanyiwa vitendo hivi vya kikatili.
Ilikuwa ni mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2020. Alinipigia simu nikiwa na deki, akaniambia tuta hiyo tambara njoo mara moja hapa Kimaseki. Nikatoka fasta mwendo wa ngiri mpaka kwa geti, akaniambia niingie ndani, mimi namwangalia tu, akanipandisha kitandani lia tu, akaniuliza na kunywa soda gani, nikamjibu mimi ni bia tu. Akaanza kunisakura nguo zangu za ndani, mimi namwangalia tu. Akaweka bolingo akaanza kupiga mauno wa shetani, mimi namwangalia tu.
Subiri kwanza, subiri kwanza binti, labda ulitumia njia gani kuhakikisha unajitetea katika huo msala? Ulipiga kelele?
Hapana.
Uliita majirani?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Nilikuwa nataka ushahidi wa kubakwa ukamilike.
Nipe na soda kumezea. Wewe unanizoea, unanitaka kunijua siku nyingi hujapasuliwa.
Ameshiba na sinzia na ota yuko Miami. Amejikwaa na kagongwa na semi, ameamka na kimbia kumbe yupo kitandani.
Anaanguka chini, jua la kuota gwiji la hapa town. Anapapenda mamtoni eti kalala ameota anashona kizimbani.
Kelele mingi chumbani anaamsha.
Mtoto lazima tetesi zinazovuma eti anamaliza ndama.
Yuko vizuri, amepuna bila kukaza misuli, hataki kikonda juzi alivunja stuli.
Kanene paka watu kunyema, kanene paka watu kunyema, kanene paka watu kunyema.